Kukushirikisha kampeni yetu ya Kapu la Mama ambayo tumekuwa tukiendesha kila mwezi wa Oktoba, mwezi wa Rozari Takatifu. Kampeni yetu hii itazinduliwa leo tarehe 27 mwezi wa 9 na itaendelea kwa takriban siku 46. Kwa hiyo tunatarajia kampeni yetu hii itafikia mwisho wake tarehe 11 ya mwezi Novemba. Radio Maria tumejiwekea utaratibu wa kuwa na kampeni kubwa tatu kila mwaka. Yaani mwezi Mei tumekuwa na kampeni yetu ile ya Marathon, ambayo hii ni maalum kwa ajili ya kutafuta fedha za kulipia ada ya uinjilishaji pamoja na kulipia gharama za vibali mbalimbali vya uendeshaji. Mwezi Oktoba tumekuwa na kampeni hii ya Kapu la Mama ambayo ni maalum kwa ajili ya kukusanya fedha za kugharamia shughuli za ndani za uendeshaji na pia za maendeleo kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa redio yetu. Na kampeni ya tatu ni maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Radio Maria hapa Tanzania, ambapo shamra shamra zake huandamana na shughuli mbalimbali za kueneza utume wetu, ikiwa ni pamoja na kukusanya fedha za kuiwezesha radio. Na basi kumbe miezi mingine tumekuwa tukikusanya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa kawaida pamoja na matengenezo madogo madogo ya mitambo yetu. Makusanyo yote haya ukiyajumuisha pamoja ndio unapata bajeti yetu ya mwaka mzima, ambapo ndicho kiwango tulichokuomba kupitia jimbo lako uweze kuichangia redio ya mama kwa mwaka 2019. Kumbe basi makusanyo ya Kapu la Mama si nyongeza ya malengo yale ambayo tulikuja kwako tukakuomba muweze kutuchangia kwa mwaka 2019, bali ni sehemu ya bajeti hiyo. Kampeni yetu ya mwaka jana tulijiwekea lengo la kukusanya kiasi cha shilingi milioni 480 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya uendeshaji kwa kipindi chote cha kampeni, ikijumuisha mwezi Oktoba na ununuzi wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kurahisisha utume hususani huko majimboni. Na kwa ukarimu wako tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 515 ambayo ilikuwa ni sawa na 107% ya lengo tulilokuja kukuomba. Kiasi hicho, mpendwa msikilizaji wangu, kilituwezesha kuyamudu matumizi yetu ya kawaida ya uendeshaji pamoja na malengo mengine ya kimaendeleo tuliokuwa tumekusudia. Tunamshukuru sana Mungu kwa mafanikio hayo, na pia tunazidi kukushukuru kwa majitoleo yako. Mpendwa msikilizaji wangu, katika kampeni yetu mwaka huu tumejiwekea lengo la kukusanya jumla ya shilingi milioni 560, ambapo fedha hizi ni kwa ajili ya nia kuu tatu. Nia ya kwanza ni ile ile ya siku zote, kugharamia shughuli za uendeshaji wa kila siku wa redio, lakini pia shughuli za kampeni. Wakati wa kampeni kunakuwa na gharama nyingine za nyongeza ambazo zinaongezeka ili kuweza kuendesha kampeni. Kwa hiyo matumizi yetu yanakuwa ni makubwa kidogo ukilinganisha na yale ya kawaida ya mwezi. Kwa hiyo katika kipindi hichi chote cha mwezi wa 10 tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi milioni 140 kwa ajili ya matumizi hayo. Lakini pia tulianza mkakati wetu mwaka juzi wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitendea kazi hasa magari kwa ajili ya wale wawakilishi wetu ambao wako majimboni. Na lengo kubwa hapa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaifikisha radio kwa watu hadi kwa mtu wa mwisho kabisa aliyoko pembezoni. Na ilikuwa ni ngumu kwa wawakilishi ambao hawana vyombo vya usafiri kuweza kutekeleza nia hiyo. Kwa tulianza kampeni yetu hii ya kununua vyombo vya usafiri na sasa tumebakiza vichache. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwaka huu tuwe tumemaliza hili la kununua vyombo vya usafiri ili tuweze kuendelea basi na mipango mingine. Na ili kutekeleza hilo tumepanga kutumia kiasi cha shilingi milioni 120 kukamilisha hili zoezi la ununuzi wa vyombo vya usafiri, ambapo sehemu kubwa ni hapa Dar es Salaam. Na nia ya tatu ambayo tumeitengea kiasi cha shilingi milioni 300, hii ni kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya kwanza ya jengo jipya la ofisi na studio za kisasa. Jengo hili tunatarajia liwe na hadhi ya watoto wa mama, watoto wa karimu. Wewe ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, tunatarajia kujenga jengo ambalo mkifika hapa kwa mama na kuliangalia, unaona kama kweli umeutendea haki huu utume na umemtendea haki mama.
Jengo hilo tunatarajia kulijenga hapa makao makuu Mikocheni, na ndoto yetu ni kuwa na jengo ambalo baadaye litaweza kuwa na ghorofa 5 juu. Kwa hiyo katika ujenzi wake tunatarajia kwamba msingi wake ujengwe kuanzia mwanzo ukiwa na uwezo wa kubeba ghorofa 5. Na tunatarajia kwamba jengo hili, matamanio yetu ni kuweza kulikamilisha katika kipindi cha miaka 3. Kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi huu kutatuwezesha kufunga studio za kisasa kabisa ambazo tayari zipo njiani kuja Tanzania, licha ya ukweli kwamba hatuna sehemu ya kufunga hiyo mitambo kutokana na uhitaji wenyewe wa vyumba na nafasi tulionayo kuwa ni finyu. Kwa msikilizaji, hapa tunayo studio mpya kabisa ya kisasa, lakini tunatarajia tutaifungia store mpaka pale ambapo jengo letu hili ile sehemu ya chini itakavyokamilika, ili basi tuweze kuifunga studio hiyo mpya. Jengo hili pia litakuwa na uwezo wa kuhifadhi wahudumu wengi kadiri ya mahitaji ya taasisi yetu, tukitambua wazi kabisa kwamba taasisi yetu inakuwa na hivyo wahudumu watakuwa wanaongezeka, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi na volunteer. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuwahifadhi pale. Tunahitaji vyumba vya mikutano kwa ajili ya kufanyia semina mbalimbali, lakini pia tunatarajia kupata wageni mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia pia tuweze kuwa na mahali pa kuwahifadhi. Na zaidi sana huko mbeleni, kutokana na maendeleo ya teknolojia, mambo yanaweza yakabadilika. Kwa hiyo tunategemea kuwa na nafasi ambayo itaweza pia kuchukua vifaa vingine vya baadaye katika jengo hilo hilo moja. Mpendwa msikilizaji wangu mpendwa, tutatembea pamoja katika hili na tutajitahidi mara kwa mara kukushirikisha kila hatua ambayo tutakuwa tukipitia na kila changamoto ambayo tutaipitia. Kwa kuanzia sasa hivi tumeomba hizo shilingi milioni 300 ambayo tunatarajia kwamba tukizipata basi zitatosha kuanza angalau kujenga ule msingi pamoja na ile gorofa ya chini ile wanaita ground floor, ambayo hii ndio tunategemea kwamba itatumika kwa ajili ya studio. Kwa jumla ukijumlisha, ukichukua hizo shilingi milioni 140 kwa ajili ya matumizi, milioni 120 kwa ajili ya kukamilisha ununuzi wa magari na milioni 300, ndio unapata kile kiwango ambacho tumekuja kwako kukuomba cha shilingi milioni 560, ambacho tunaamini kwamba kwa kukisikiliza kinaonekana kuwa ni kikubwa, lakini kwa umoja wetu na kwa mapendo ya mama na msaada wake, naamini kabisa kwamba kitakuwa ni kidogo kwetu. Mpendwa msikilizaji, kama ilivyo kawaida yetu, malengo haya ya shilingi milioni 560 hatuyatoi kwa mmoja mmoja, isipokuwa tunagawanya kama familia. Na mwaka huu ndivyo hivyo ambavyo tumefanya tena. Kwa milioni 560 tumegawanya katika maeneo yetu mbalimbali ambapo radio imekuwa ikisikika kwa njia zote zile za FM pamoja na simu kiganjani. Lakini hata wale ambao kwa bahati mbaya hawaisikilizi lakini bado wanasukumwa na moyo wa umisionari, bado wanakaribishwa kuendelea kuchangia ili kufanikisha malengo haya. Kwa wanajimbo kuu la Dar es Salaam tunawaomba tena mtuchangie, mjaze kapu la mama kwa shilingi milioni 150. Wanajimbo kuu la Arusha tunawaomba milioni 55, wakati wanajimbo kuu la Mwanza tunaomba kiasi cha shilingi milioni 40. Ndugu zangu wa Kilimanjaro kule jimbo la Moshi na jimbo la Same tunaomba kiasi cha shilingi milioni 55, wakati jimbo kuu la Mbeya tunaomba milioni 40. Jimbo Katoliki la Iringa tunaomba shilingi milioni 40. Na ndugu zangu wa Singida ambao mmekuwa ni chachu katika kampeni zetu, na tunazidi kumwomba Mama Maria aendelee kuwakumbatia, aendelee kuwasimamia hivyo hivyo kwa ukarimu wenu. Kipindi hichi tumekuja tena tukaomba shilingi milioni 40. Jimbo Kuu Katoliki la Songea milioni 35, wakati ambapo ndugu zetu wa Mpanda kule tunaomba milioni 15. Jimbo Katoliki la Mtwara milioni 13, wakati Jimbo Katoliki la Mbinga tunaomba muweze kulijaza kapu la mama kwa shilingi milioni 10. Ndugu zetu wa Kagera kule Bukoba, Kayanga, Kara, kipindi hichi tumekuja tukiwaomba muweze kulijaza kapu la mama kwa kiasi cha shilingi milioni 20. Kuna wale ndugu zetu wa mikoa mingine ambao wanasikiliza radio hii kupitia simu kiganjani au kupitia masafa ambayo yanakuwa yamechomoza chomoza kutoka nje katika maeneo haya, Na namba yao ya uchangiaji hawa wanatumia namba 14 kwenye ule mtandao wetu wa simu, hawa tunaomba shilingi milioni 10. Wakati ndugu zetu wa Zanzibar, jimbo Katoliki la Zanzibar, Unguja na Pemba kule, tunaomba mjaze kapu la mama kwa shilingi milioni 5. Na ndugu zangu wa Pwani ambao wanachukua sehemu ya jimbo la Morogoro na sehemu kidogo pia ya jimbo la kuu la Dar es Salaam, namba ya uchangiaji 20, hawa tunaomba kiasi cha shilingi milioni 5. Jimbo Katoliki la Geita shilingi milioni 2.5, wakati ambapo ndugu zangu wa Manyara kule kwenye jimbo la Mbulu tunawaomba pia shilingi milioni 2.5 kwa ajili ya kuijaza kapu la mama. Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, hawa wao wanasikiliza radio kupitia simu mkononi pamoja na internet, lakini wamekuwa mstari wa mbele katika kuiwezesha redio ya mama. Tumeomba shilingi milioni 1, na tunaamini sasa hivi kuna watu wengi pale Dodoma ambao pia walikuwa wadau wetu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini hawatamwacha mama peke yake. Kwa hiyo na Dodoma tunaomba shilingi milioni 1. Na mwisho kabisa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ambao hawa ndugu zetu wanasikiliza hii radio kupitia simu kiganjani kwenye internet, lakini pia kwa kuibiaibia masafa yale ya Singida, basi na nyinyi tunaomba shilingi 500,000 tu angalau muweze kutusaidia kulijaza kapu la mama. Kwa ujumla wake huo wote tukijumlisha hapo, basi tunapata ile shilingi milioni 560 ambao tumewaomba hapo juu. Mpendwa msikilizaji wangu, mpendwa na mdau wa Radio Maria, kama nilivyosema hapo awali, viwango hivi ni sehemu ya malengo tuliowaomba marafiki wa kila mkoa waichangie redio ya mama kwa mwaka huu wa 2019, na si nyongeza ya malengo ya mikoa, ila kwa kuwa fedha hizi tunazihitaji kwa pamoja, tulikusudia wakati wa kuandaa bajeti kuzikusanya wakati wa kampeni hii ya mwezi wa 10, mwezi wa Rozari Takatifu. Tutaendelea kutumia njia zetu zile zile za uchangiaji, yaani kupitia simu za mikononi na ile akaunti yetu maarufu kabisa ya 100 200. Tutakuwa na ziara mbalimbali maparokiani, tunaomba mtupokee. Tutaendelea kugawa bahasha zetu zile ambazo sasa hivi zimeboreshwa, ndani zimekuwa na vipeperushi ambavyo vinaelezea jinsi ya kuisikiliza radio, na pia tutaendelea kutumia vibubu kupitia akaunti yetu ile ya benki. Pia unaweza ukalipa moja kwa moja, unaweza ukafanya benki transfer, kuhamisha fedha benki. Kuna money box ambazo zimefungwa katika maparokia mbalimbali na katika vigango na nyingine hata katika maeneo ya mauzo. Tutakuwa na harambee mbalimbali, tunaomba mtuunge mkono, muunge mkono mama katika kujaza kapu lake. Matamasha mbalimbali, lakini pia kwa wale ndugu zetu walioko nje ya nchi wana njia mbili wanaweza wakazitumia. Moja ni ile ya kutumia njia ya online au internet, lakini pia kuna namba ambayo watatajiwa ambayo ni ya Vodacom ambayo unaweza ukaitumia pia kutuma mchango wako moja kwa moja kwa nje ya nchi na unatufikia hapa na unajaza kapu la mama. Mpendwa msikilizaji, ili kufanikiwa, binadamu hana budi kupanga vyema na kutekeleza kwa umakini na uweledi mkubwa, na hii ikiwa ni pamoja na kuweka nia ya dhati kuyafikia malengo unayoyatamani. Tunatambua kwamba ukitoa mara moja unaweza ukaendelea kuvutiwa na kuwiwa kutoa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumeweka ngazi 7 ambapo kila mmoja wetu ataweza kuweka nia ya matamanio moyoni mwake kuifikia katika siku ile ya kilele, yaani tarehe 11 mwezi wa 11, kwa kuchangia kidogo kidogo. Wahamasishaji wetu watatupitisha katika hizo ngazi ili kila mmoja kuanzia leo aweze kuweka nia yake kwamba angetamani mwisho wa kampeni hii awe amefikia ngazi ipi. Na ile siku ya kilele basi michango yako yote itajumuishwa na utajulishwa ngazi ulioweza kufikia katika kulijaza kapu la mama. Ili tuweze kujumuisha michango yako, na hapa naomba mpendwa msikilizaji na mwezeshaji wetu mkubwa ni kuombe sana. Tunakuomba utumie namba moja tu ya simu kila unapochangia. Iwe ni kwa njia ya fedha taslimu, kama unatumia bahasha pale kwenye namba ya bahasha, ile namba ya simu utakayoiandika pale kwenye bahasha, na iwapo unatumia pia njia ya simu za mkononi, basi tunaomba ile namba ya simu unayoiandika pale kwenye bahasha ifanane na ile namba ya simu ambayo unakuwa unaitumia kuchangia 100 200. Kwa njia hiyo itatuwezesha sisi kuweza kujumlisha michango yako, kwa sababu Tunapojumuisha michango hatutumii jina lako, bali tunatumia namba yako ya simu. Na sababu ziko tu moja kwa moja kwamba majina yanafanana sana. Kwa hatuwezi kuhakikisha kwamba jina hili ambalo limejirudia mara mbili ni la mtu yule yule hata kama namba za simu hazifanani. Lakini kama ukitumia namba ya simu, basi namba ya simu huwa haifanani na ya mwingine. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi sisi kupata hiyo michango yetu. Kwa hiyo niombe sana, kwa sababu tumekuwa tukipokea mapendekezo mengi sana na wakati mwingine malalamiko kwamba mimi nimetumia namba 3 lakini mchango wangu haujajumuishwa. Basi tufanye tu utaratibu. Kama unaamua kutumia laini ya mtandao mmoja, utumie kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama unataka michango yako yote ijumuishwe pamoja, na kama unaendelea kutoa kwenye bahasha. Na hapa nihamasishe kwamba hata kama ukiweza ukitumia njia ya simu ambayo ndio tunayoipenda zaidi, lakini ukipokea bahasha, basi na ile bahasha pia uitendee haki. Usiache bahasha ikabaki nyumbani kwako kwa sababu unatumia njia ya simu za mkononi. Hapana, njia ya simu mkononi tuendelee kuitumia, lakini na bahasha pia ile, kutokana na jinsi ilivyotengenezwa na ni kama kisakramenti na nafasi pia ukaweka na maombi yako, basi na bahasha tuitumie. Lakini kama nilivyosema, ili tuweze kujumlisha hiyo michango ya bahasha na ya simu za mkononi, tumia namba moja ya simu inayofanana. Mpendwa msikilizaji wangu, tumeweza kutembea kwa pamoja katika miezi yote 9 ya mwaka huu bila kuacha deni lolote la kiuendeshaji, na kwa mwelekeo huo tunayo matumaini makubwa kuwa kwa kuwa tunaye mama, basi yote yatawezekana. Hata hivyo, hatuna budi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma na kwa kujitoa bila kujibakiza. Tena zaidi katika kipindi hichi tunapaswa kujitoa zaidi kuliko kipindi cha kawaida, huku tukiweka sala mbele ya kila jambo tunalokusudia kufanya. Kwa njia hiyo tutayaona maongozi ya Mungu katika kufanikisha nia za mioyo yetu. Kila mmoja na atoe kwa uwezo wake wote bila kunung'unika. Na hata kama huna fedha, basi endelea kusali kwa ajili ya kampeni hii, kwani sala ni silaha kubwa na muhimu mno kwa mafanikio ya utume wetu. Usisahau pia kuitangaza redio yako ili wafikie watu wengi zaidi. Utakuwa pia umechangia zaidi iwapo utajiwekea nia ya kumshawishi na kumfundisha walau mdau mmoja jinsi ya kuichangia utume wa Radio Maria kupitia namba yetu ya 100 200 na au kuchangia kupitia bahasha maalum za Kapu la Mama katika kipindi chote cha kampeni. Mpendwa msikilizaji, kwa kampeni yetu ya mwaka huu tutatembea na kauli mbiu ambayo inaendana kabisa na mwezi ule wa Oktoba, na kauli mbiu yetu ni umisionari kwa wote. Na hapa nitaiweka vizuri kidogo ili basi muweze kuisikia hamasa yake itakavyokuwa huko majimboni na katika shughuli zetu za hamasa. Tuko tayari jamani?
Ndiyo.
Haya, Kapu la Mama 2019,
Umisionari kwa wote.
umisionari kwa wote.
Kapu la Mama 2019.
Nashukuru sana kwa kujitoa kwako na kutenga muda wako kunisikiliza, mpendwa msikilizaji na kipenzi cha mama, na kuomba kwa upendo mkuu uungane pamoja nami muda huu katika kuanza kulijaza Kapu la Mama 2019 likiwa bado jipya kabisa. Naomba sasa kwa namna ya pekee, kwa unyenyekevu mkuu na matumaini makubwa kabisa, nitangaze kwamba kampeni yetu ya Kapu la Mama 2019 umisionari kwa wote imezinduliwa rasmi. Tumsifu Yesu Kristo.